Sasa
378. Pana jito lina maji mazuri
Tuache wako live.
nalo linang'aa, walijua jito hilo. Ninakuita nawe njoo, utafute, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe yatafute uye. Maji hayo wafurahi kwa shangwe kubwa, makosa na shida yanaondoshwa, wote waoshwa na Bwana. Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke uye. Jito hilo latoa maji mengi matamu yapendezayo, yaponya magonjwa, yatia nguvu, wote waoshwa na Bwana. Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Maji ya jito hilo ni uzima unaotoka kwa Yesu, damu yake yenye kiasi kikuu imemwagwa tusafike. Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake
Mwambie Joel awashe joko yake. Mwambie Joel aje kwenye kamera. Mwambie Joel aje kwenye kamera.
Tuonane mtoni, maji mazuri ya mbingu yanatokea mwangani
Ibada ya kumpumzisha mpendwa wetu Neema Masamba Sanga inaendelea hapa katika makaburi ya Nyerere.
Tunduma, na hii ni mara baada ya kumalizika kwa shughuli za ibada ya kanisani, na tayari mwili wa mpendwa wetu umekwisha kushushwa katika nyumba yake ya milele na ibada ikiwa inaendelea.
Watakatifu kwetu ni mtoni, tutakufika mtoni penye kiti cha Mungu. Neema Masamba Sanga, uliumbwa kwa udongo, utarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Amen. Tuombe.
Mungu Mwenyezi, tukushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kumtegemeza wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu za huzuni, mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kufufuka umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazamie Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwisho wa maisha haya tufike kwako kwenye ushirika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asante. Basi sasa kwa wakati huu tuachie wataalamu waweke, nafikiri wataweka mbao kwanza, lakini tuweke mashada baadaye, wataendelea na kazi ya ujenzi.
Kinachoendelea wakati huu ni
Kwaya kama zipo karibu, kwaya
uwekaji wa mashada pamoja na kufunika kaburi, na hii ni mara baada ya kumalizika kwa
yote iliyopo mwanze kuimba, maana sijajua ni kwaya ipi ipo na ipi haipo. Popote mlipojikusanya kama kwaya, mwanze kuimba.
shughuli ya kushusha mwili wa mpendwa wetu katika nyumba yake ya milele.
Wakati huo mratibishaji wa mashada atakuwa anajiandaa.
Na
Asante. Naona hakuna kwaya, basi ipo.
Asante. Nilikuwa naomba eneo hili sasa liwe wazi, wale wenye mashada wasogee. Naomba eneo hili liwe wazi sasa, tuache wafiwa. Naomba ndani mnisogezee hapo, watu wasogee hili eneo, wafiwa wapate nafasi ya kupita, lakini kuona tukio hili. Naomba hapa hapa hapa, mwache wachungaji hapa ndio wao wanaonekana, ikiwezekana, yani warudi nyuma kabisa bana, lakini hapa kwa viongozi turudi nyuma waweze kupita kuweka mashada.
kinachoendelea kwa sasa ni taratibu za uwekaji mashada ya maua pamoja na kutoa heshima za mwisho kwa vikundi na watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kuleta mashada hayo kama sehemu ya heshima za mwisho kwa mpendwa wetu
Wafiwa hawaoni chochote kinachoendelea hapa. Kwa hiyo naomba msogee hivi ili waweze nao kuona nini kinachoendelea. Lakini hili jambo, hili tukio liko live. Kwa hiyo kama liko live, mkiwaziba wafiwa inakuwa haina maana tena. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tu waonekane viongozi, waonekane wafiwa.
Neema Masamba Sanga.
Asante sana. Niombe shada la kwanza kabisa litawekwa na mama mzazi, Mama Neema atakuwa anakuja hapa kuweka shada la maua.
Na taratibu mbalimbali wa kuweka mashada na kwenda kuanza kuratibiwa kutoka sasa, ambapo shada la kwanza linatarajiwa kuwekwa na mama wa marehemu
Lakini pia kaka yake Neema na mke wake watakuwa wanajiandaa, na wadogo wa Neema Sala na Bilget wawe wanajiandaa. Naomba mashada mtusaidie, mnaogawa mashada basi taratibu mnaleta.
Neema, na tayari mama wa mpendwa wetu Neema Masamba Sanga amekwisha kunyenyuka tayari kwa ajili ya kwenda kuweka shada hilo la maua ambalo limeandikwa neno mtoto, likiashiria mama Akiwa anaweka shada hiyo ya maua katika kaburi la mtoto wake mpendwa. Safari ya mwisho hiyo ya
Asante sana. Niombe kaka yake Neema na mke wake, kaka yake Neema na mke wake, lakini pia watakuwa wanafuata wadogo wa Neema.
Masamba Sanga ikiwa inamalizwa hapa katika makaburi ya Nyerere
Atamwakilisha mke wake tafadhali.
hapa Tunduma,
Mama wadogo na waume zao,
na kaka wa marehemu pamoja na mke wake ndio ambao wamefuata kuweka shada ya maua, kifuatiwa na ndugu mbalimbali na wanafamilia ambao wamefika hapa, mama zake wadogo na wanafamilia wengine ambao
mama wadogo na waume zao, tafadhali.
wanaweka mashada hayo ni mama zake wadogo pamoja na mashemeji
Mama wadogo na waume zao, shemeji wa mama Neema wote kutoka Makete, shangazi zake Neema wakiongozwa na shangazi toka Mloo, bibi yake Neema, wote naomba tu tunasogea.
wakifuata. Mara baada ya hapo, mashangazi wanatarajiwa kufuata kwenye kuweka mashada hayo ya maua, na baada ya mashangazi na mashemeji, basi bibi yake huyo akiwa naye anasogea kwa ajili ya kuweka shada ya maua kama sehemu ya heshima za mwisho kabisa kwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.